Kuna hii mpaka yako hii ya pale. Hii maneno ya kugombana gombana hii hatutaki. Nataka utafute mkutano. Uniite, uite nani, uite nani, tuje tukae chini. Sisi wote ni kitu moja. Na hakuna mtu ako na makosa na kwani hata nyinyi ogorara nguna biju. Ngosisye nguna ogorara na kwega, ogorara na kwega. Ogorara. Kumbe mimi yake tu. Asante sana, karibu gavana. Sisi wote tuko Wakristo. Na tuongeange ukweli. Hata kama sio Mkristo lakini usiongee uongo. Unajua jana niliona picha ingine. Kuna mahali Kalonzo alikuwa ameenda mazishi mahali. Nikaona picha ya watoto wawili vijana wakubwa. Huyo mtu alikuwa PA wake wa ofisi, kama sasa PA wa gavana. Lakini jana tuliona picha ingine, nataka tuulize Kalonzo, hiyo picha mbona inakaa kama wewe yote mbili? Na mnadanganya watu watumbuka kanisani. Si mkae tu kama mimi straightforward. Kama unafanya hii, fanya hiyo, ijulikane unafanya hii, uko na bibi wangapi, uko na watoto wangapi. Lakini watu wengi ni waongo, Bishop. Yesu hawezi rudi karibuni. Atarudi kuchukua nani? Kwa nyinyi mnajiuliza mbona Yesu arudi? Kiwa temege? Kwanza tukiwa wadogo walisema mkuwe tayari, Yesu anarudi. Hatujui saa wala siku wala tarehe. Si ni kweli? Na bado tuko hapo. Tunaongojea Yesu every day. Lakini sasa kuna wengine pia ni waongo zaidi. Unajua usipretend kama wewe sio bishop, usikuje usimame hapo useme wewe ni bishop. Kaa tu kama Sudi. Mwenye ako na matabu tabu yake, lakini anajenga kanisa, anasaidia watu nini. Mungu pia ataona tu huko mbele aseme, ah, huyu mtu sio mbaya sana, kwa sababu hakuna mtu mzuri. Kwa sababu sasa mimi nilikuwa najua Kalonzo ni mtu ya AIC damu. Lakini niliona duplicate ya watoto wawili ya mfanyakazi wake. Hiyo ni hatari sana. Ni hatari sana.